Kwa kumalizia, ili mtu awe baba mlezi wa waimbaji au mama mlezi wa waimbaji ni lazima awe na vigezo vipi?
Kiukweli da mlezi kwanza hajichagui yeye kuwa mlezi. Huwezi kujichagua kusema mimi ndo mlezi. Kila mtu ana mlezi wake. Kama mimi nina mlezi ambaye ni mchungaji wangu kanisani kwangu, na mlezi wangu ambaye ni uzuri wangu mimi babangu na mamangu ni wachungaji, hao ni walezi wangu, lakini pia nina mchungaji wangu wa kanisa ninalosali, hao ndo walezi wangu. Kwa hiyo simtambui mlezi mwingine mimi zaidi ya hapo. Kwa hiyo naamini huyo mlezi inabidi yule anayelelewa ndo aseme huyu ni mlezi wangu, sio yule anayelea aseme wewe mimi ni mlezi wako.
Okay.
Yeah.
Emmanuel Mbasha ni mwimbaji wa gospel, okay, na amekuwa akijitangaza akijiita hivyo kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, na hata ikitokea issue yoyote ambayo inamhusu mwimbaji wa gospel basi utamwona na comment, mimi kama mlezi ama baba mlezi wa waimbaji natoa kauli moja mbili tatu. Wewe kwa upande wako unamtambua kwanza Mbasha kama ndiye baba yako mlezi kwa upande wa waimbaji kama anavyojiita?
Hapana, and big no, and big no, and big big no, hapana. Hapana.
Kwa hiyo umtambui Mbasha?
Namtambua tu kama Emmanuel Mbasha na yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini swala la ulezi hapana. Hamna mtu no, hapana, hapana.
Kwa hiyo ina maana katika waimbaji wa gospel hakuna baba mlezi, hamna yani.
Kila mtu analelewa, kila mtu analelewa, hakuna mlezi wowote. Kila mtu analelewa. Kama kwa mfano, kama wewe ni mwimbaji lazima una mahali unakosali, lazima una mahali unakoabudu. Huyo ni mlezi wako. Au kama una mlezi mwingine anaweza kana asiwe mchungaji wako, lakini labda ni mlezi wako kihuduma, kwa maana ya kwa safari labda kuna vitu amekusaidia, amekumenta kwenye maisha, kwenye huduma, huyo anakuwa mlezi wako. Sasa hakuna mtu anaweza kuwa mlezi ambaye hajawahi kukumenta wala kukufanyia chochote kwenye huduma yako, anawezaje kuwa mlezi wako? So hapana, hapana kwa kweli.
Okay, asante.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.